Angaza Maisha na Saadati TV.
Mtazamaji wangu wa Saadati popote ulipo duniani, leo tuko katika viwanja hivi kama unavyoendelea na nilivyokujuza kwamba hapa kuna mambo mazuri kabisa, na hapa sasa tumekutana na makamu mwenyekiti baada ya kukutana na viongozi wote. Leo naye mwenye makamu mwenyekiti amekuja kwenye tukio hili, kwa tumsikilize. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri sana, habari ya kwako bwana?
Safi, habari za siku mheshimiwa?
Alhamdulillah, tuonani bwana.
Tupo wallahi mheshimiwa.
Karibu.
Asante sana mheshimiwa, kuna tukio kubwa hapa. Unalielezaje?
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah, amma ba'd. Ilivyo ni kwamba tupo hapa sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam pamoja kushirikiana na kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT ushirika huu wa Makuburi, tuna shughuli moja muhimu kwa ajili ya jambo la kiutu, jambo la kibinadamu. Tunachokifanya hapa ni kuchangia damu. Tunachangia damu kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuagiza juu ya binadamu wenzetu, tutendeane wema, tusaidiane. Kwa hivyo hapo katika mtu kuhitaji damu, hapa hatuangalii dini yake wala kabila lake wala jinsia yake, tunaangalia ubinadamu wake na utu wake, kwa sababu tunahitaji kujenga taifa hili. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, kumuokoa mtoto ambaye amezaliwa chini ya miaka 5 lakini anahitaji damu ili aweze kusurvive. Kumuokoa mama mjamzito ambaye amejifungua lakini ametoa damu nyingi, anahitaji damu kumsaidia. Kumuokoa mtu ambaye amepata ajali sasa hivi tunavyozungumza, anahitaji ili aweze kusurvive apate damu yangu au ya kwako. Naam.
Mheshimiwa, mwitikio ukoje hapa?
Mwitikio ni mzuri. Na unawaona watu wamekuja na wengine wanaendelea kuja, waumini wa kanisani wapo, wanachama wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam wapo, tupo na wenye viti wangu, tupo.
Nadhani imefanikiwa katika hili?
Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa tu. Ya, tumefanikiwa sana kwa sababu kubwa ilikuwa damu ipatikane. Na ukitazama pale damu inapatikana. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa, na zaidi tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi tupo zaidi kwenye tabia njema, utu na ubinadamu. Mzee, unaweza ukawa umesoma sana dini, unaweza ukawa umehifadhi vitu vingi kwenye dini, lakini we dini ukawa huna, kwa sababu huna tabia nzuri. Tabia nzuri ni katika mambo haya ya kiutu na ubinadamu. Unaweka pembeni yale ambayo unadhani yako sawa sawa, kwamba mimi nimesoma sana, mimi hivi, mimi vile, wakati elimu yako hiyo huitumii kuinufaisha jamii, jambo ambalo Mwenyezi Mungu ndio amekuagiza kuja kulifanya ulimwenguni. Kwa hiyo tumefanikiwa, na inshallah tarehe 21 na penyewe kwenye maana yote haya unayoona msingi wake ni wiki ya amani duniani. Wiki hii ya amani duniani, sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani ndo kazi yetu hiyo. Sasa sisi tunashughulika na amani. Kwa hiyo katika kuadhimisha wiki hii leo tukawa na tukio hili la damu tarehe 21, tunakualika wewe na wengine wote waje pale Karimjee. Inshallah tutakuwa na makamu wa rais mzee wetu Philip Mpango, tutakuwa naye pale. Kwa hiyo ni tukio kubwa la kidunia kwa Jumuiya ya Amani na Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam, na yenyewe itakuwepo pale inshallah kwa ajili ya hiyo. Naam.
Asante mheshimiwa.
Shukran wa jazakumullah khair.
Asante.
Angaza Maisha na Saadati TV.